Tendo la ndoa ni kitu cha kiroho. Ndio maana unakilala na mwanamke au ukalala na mwanaume ukapata mimba, ile mimba inaingia, ni jambo la kiroho. Ndio maana zinaingia mbegu, alafu anakuja anatoka mwanadamu. Ukizaa unazaa mwanadamu. Lazima utafakari hiyo process. Kwa nini ikiingia mbegu tumboni kwa mwanamke anakuja mwanadamu? Maana yake lile ni tendo la kiroho. Amen. Kwa hiyo ukifungwa kile kifungo, umefungwa kiroho. Na ukifungwa kiroho, kazi yako haiendi, masomo hayaendi, uchumi hauendi, kama ni ndoa baadaye haiendi, kila kitu kinakuwa kimeharibika. Kwa sababu haya mambo ni agano. Ni agano. Amen. Kwa unaweza ukashukulia kawaida umekuwa na boyfriend huyu na boyfriend yule na girlfriend huyu na girlfriend yule, ukaona kawaida. Kumbe kila unayekuwa naye unaacha sehemu ya moyo wako kwake, sehemu yako unaacha kwake, unaacha kwake. Kwa hiyo unakuja kuolewa, ndani yako umeungamanishwa tayari, una connection na wanaume sio chini ya 10. Maana yake ndoa yako haiwezi kuwa tena na amani. Ndoa yako haiwezi tena kuwa na amani na utulivu, kwa sababu kuna roho zinapiga kelele sana kwenye ndoa yako, na ni mpaka uzitambue na kuzivunja na kujitenga nazo, ndio maisha yako ya ndoa yatakuwa salama. Haleluya. Kwa hiyo katika jina la Yesu Kristo ninaomba Mungu akakuponye wewe ambaye unaota anakuja mwanaume unalala naye, katika jina la Yesu natamka kwa moto na kwa uweza wa Roho Mtakatifu uliokuwa juu yangu, kila pepo mahaba juu ya maisha yako likanyamaze. Kila pepo mahaba juu ya maisha yako likanyamaze kuanzia sasa. Ninaongea kama nabii wa Mungu, nikiachilia mamlaka ya Kristo juu ya maisha yako. Ninakomboa ulimwengu wako wa ndoto wewe binti. Ninakomboa ulimwengu wako wa ndoto wewe kijana, wewe mama, wewe baba, wewe kaka. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo. Umefunikwa kwa neema. Ulimwengu wako wa ndoto uko huru kuanzia sasa. Hutalala na wanaume, hutalala na wanawake pasipo kukusudia, pasipo maamuzi yako. Kwa jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo, ukafanyike mtakatifu mbele za Bwana. Kwa majira sahihi atakupa mwenza sahihi, na kwa majira sahihi utakuwa na mahusiano sahihi. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu Kristo umefunikwa. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo